Kishki TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika Street Dawa. Leo hii Street Dawa imetia nanga hapa katika mitaa ya Old Town ama mji wa kale ndani ya Mombasa katika nchi ya Kenya. Na leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao nitakutana nao katika mitaa hii. Swali langu leo nitakwenda kuambia ama kuwauliza waniambie ni sahaba gani ambaye baada ya kufariki alioshwa na malaika. Mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omar Nganga, nifuate. Bwana, mimi natoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania. Na kuuliza swali jepesi, tukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Naam.
Naomba niambie ni sahaba gani ambaye baada ya kufariki alioshwa na malaika?
Ni twaje Zaid.
Nani?
Zaid.
Zaid bin nani?
Obi nuko mbele ndo kidogo nitoka.
Ile unakumbuka ni Zaid.
Sorry, ni Usama bin Zaid.
Ni Osama bin Zaid. Habibi hapo, asalamu alaykum.
Salam.
Hali yako Sheikh? Kama nakufahamu hivi, kama kuna sehemu nishakuona au?
Alhamdulillah. Azi.
Kweli?
Kweli.
Unaitwa nani Sheikh?
Sufi Said Sufi.
Sufi, wewe ni fundi ama
Mimi sio fundi, mwanafunzi huyo
ni nani? Wewe ni mwanafunzi. Naomba uniambie kuna sahaba baada ya kufariki alioshwa na malaika. Huyo sahaba anaitwa nani?
nilitoka mbali huko, tuliacha tukiwa wadogo.
Cha kitambo. Basi poa. Bro, hapa tusaidie bwana. Kwa nini Sheikh wangu bwana? Hujui? Jaribu tu, anaitwa nani?
Simjui.
Wala sijui. Simjui.
Brother, asalamu alaykum.
Salam.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Naona unabashasha sana ama ndivyo ulivyo?
Ndio hivyo.
Unaitwa nani Sheikh?
Hassan.
Hassan nani?
Hassan Hamid.
Hassan Hamid, wewe ni mwenyeji mitaa hii au?
Aya, niko tu hapa.
Naomba niambie ni sahaba gani baada ya kufariki tu alioshwa na malaika? Yule sahaba anaitwa nani?
Nikipata kuna nini mwanzo?
Ukipata tutakupa zawadi.
Kuna sahaba mwingine hapo kitambo alikuwa aitwa Hanzala.
Nani?
Hanzala ibn Abi Amir. Ibn Amir.
Allahu Akbar. Mashallah, umepata bwana. Anaitwa Handhala ibn Abi Amir.
Hanzala ama Handwala?
Kwa umepata. Umekosea kidogo, tumesema Handhala eh? Lakini ni Handhala ibn Abi Amir.
Handwala.
Zawadi yako ni hapa. Hicho ni kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kuna dua mbalimbali humo, ushanifahamu? Sheikh, ushaoa kwanza?
Mimi shaoa mimi.
Basi kuna dua za kutaka utulivu, kama madeni unadaiwa.
Ah, mimi sikopeshi.
Sawa, ukopeshi. Je, unakopeshwa?
Oh, kukopeshwa na sikopeshwi. Mtu anaweza kukopesha mtu lakini mimi sitaki kukopesha.
Hutaki kukopesha, lakini unakopa.
Yani nakopa.
Kwa madeni unayo.
Ninayo madeni.
Basi kuna dua mbalimbali humo za vijicho, hasad, majanga, mabalaa. Neno lako moja kwa Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao.
Ni kitu muhimu sana Muislamu kujua dini yake vizuri. Kama hizi channel kama hizi zitakuwa zasaidia zaidi. Wajua mtu anapata elimu kutokana na mitandao siku hizi.
Asante sana.
Hapo.
Bana, mmesikia? Ni Handhala bwana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah bro.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Lazarus brother.
Mimi naitwa Abdullahi Mashi kutoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania. Nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Sawa sawa? Kuna sahaba mmoja baada ya kufa alioshwa na malaika. Huyu sahaba anaitwa nani vile?
La, sina idea. Sina idea.
Brother, tusaidie.
Alioshwa na malaika.
Na malaika.
Malaika yupi kwanza?
Malaika kama malaika, malaika wa Mwenyezi Mungu ndio alomuosha.
Gabriel ama Michael ama yupi?
Malaika wengine wakata Jibril.
Naam.
Wallahi. Jibu wewe, jibu.
Wallahi sifahamu vizuri, lakini nikifahamu nitawatafuta. Kiss 100.
Kabla hujatafuta sisi tunakwambia huyo sahaba alikuwa akiitwa Handhala bwana. Handhala. Ibn Abi Amir, umfahamu? Basi mchukue huyo. Asalamu alaykum. Hali yako bwana? Mambo mazuri. Mimi naitwa Abdullahi Mashi kutoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania. Wewe unaitwa nani Sheikh wangu?
Nabil Abdul Karim Muhammad.
Nabil, sisi tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari?
Swali kama gani?
Swali la kawaida tu, ukiniruhusu mimi nitakuuliza.
Bismillah.
Naomba uniambie kuna sahaba mmoja wakati wa anafariki alizikwa na alioshwa na malaika. Huyu sahaba alikuwa akiitwa nani vile?
Sahaba alioshwa na malaika. Alikuwa karibu na mtume sana ama?
Alikuwa karibu na Mtume, sio kama sahaba.
Do, siwezi.
Na mtazamaji wa Street Dawa, hii leo nilikuwa katika mitaa hii ya Old Town, mji wa kale katika mji huu wa Mombasa ndani ya nchi ya Kenya. Swali langu leo niliyotaka watu waniambie ni swahaba gani ambaye alioshwa na malaika. Huyu alikuwa ni Handhala ibn Abi Amir ambaye aliuawa katika vita vya Uhudi. Na moja ya kitu cha kipekee sana, sahaba huyu alikuwa ametoka kufunga ndoa. Muda huo huo anakutana na mkewe tu, anasikia kuna nadiwa, kuna jihadi, akamwacha mkewe siku hiyo hiyo akaenda katika vita na akauawa. Ni jambo ambalo unaweza ukajiuliza mwenyewe, nani anaweza kati yangu mimi na unanitazama pia. Alikuwa akiitwa Handhala ibn Abi Amir. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kuwa nami katika Street Dawa siku hii ya leo ndani ya mji huu wa Mombasa nchini Kenya. Nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Ng'anga. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.